Na mtazamaji, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa katika kipindi cha Grace na Asili Yangu. Kama ilivyo kawaida, tunakuwa tunazungumzia masuala mbalimbali ambayo yanahusiana hasa na mwili wako katika usafi wa mwili, hasa kwa nje, tukizungumzia nywele zako, ngozi yako, kinywa chako na mambo mengine mbalimbali. Sasa tunajikita hapa kwa ajili tu ya kuzungumzia vitu kadha wa kadha, lakini leo tutazungumzia vitu vichache tu. Tutakwenda kuangazia promotion inaendelea ya Zoazoa dawa ya meno, na uzuri wenyewe mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Grace Products Daktari Elizabeth Kilili yupo hapa, atakwenda kufafanua. Lakini pia tutakwenda kuzungumzia, kwa sababu sasa hivi kuna wazalishaji wengi wanaibuka, lakini Grace Products wenyewe wao wanajua katika mazingira gani kuhakikisha kwamba huyu Mtanzania ama huyu mtumiaji afahamu hii ni ya Grace Products na hawa wengine sio, yani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo karibu sana katika dakika hizi chache tuweze kuyafahamu mengi ambayo tutakwenda kuzungumzia hapa. Mimi ni James William, mgeni wangu kama kawaida ni Daktari Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Grace Products. Tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza. Mkurugenzi, karibu sana katika kipindi.
Asante sana. Habari yako?
Habari yangu ni njema sana, namshukuru Mungu kwa sababu na mimi mwenyewe toka uniambie bwana tumia bwana bidhaa zangu, nilikutana na mtu mmoja
Naona ushapendeza sasa hivi, hata sio swala la kuuliza hilo.
nilikutana na mtu mmoja ambaye kiumri yeye amenizidi.
Mm.
Alipokutana mimi akaambia, bwana vipi ndugu yangu, naona mambo safi. Yeye akazungumzia mambo safi kwa maana ya maisha. Nikamwambia pamoja na mambo mengine ya maisha, lakini kuna siri nzuri sana. Nikamwambia ile siri, akasema nami pia naanza.
Nafurahi kusikia hilo.
Mkurugenzi, kabla tujakwenda kuzungumzia yale ambayo awali nimekuwa nikiyadodosa dodosa,
Mm.
ni kitu gani mkurugenzi, tuanze na swali, ni kitu gani ambacho wewe mtu akikifanya katika bidhaa zako hizo unazozalisha wewe haupendi, nafsi yako inachukia sana? Kitu gani hichi?
Ah, counterfeit.
Okay.
Unajua mtu unatumia akili yako yote, mawazo yako yote kubuni kitu alafu kukitengeneza, na inakuchukua muda, inakuchukua muda mrefu.
Yeah.
Inawezekana kitu kingine kikachukua hata zaidi ya miaka 3. Umeumiza kichwa, ulali, umefuatilia mpaka kwenye mamlaka husika, hatimaye mwisho wa siku unakuja kupata alama ya kile kipodozi kwamba kiko salama. Alafu mtu yani kalala tu usingizi, kaamka asubuhi, kaona Grace kwa sababu anapepea sana, basi naye anaenda anaiga kitu kama kile,
Copy and paste.
copy and paste,
Anabadilisha jina tu pale.
nabadilisha jina tu, na mwingine abadilishe vile vile, alafu anakiingiza sokoni, alafu naye anaanza kukiuza.
Anaacha hivyo hivyo.
Hicho kitu
Pendi kabisa ukisikia.
nakichukia sana sana katika maisha yangu.
Katika kukichukia huko kuna maeneo mawili, aidha imewahi kutokea ama haijawahi kutokea. Ipi kati ya hivi imewahi kutokea?
Imewahi kunitokea
Kiufupi ilikuwaje?
miaka 3 4 kama sikosei, 4 hapo nyuma, kuna mtu alifeki sabuni.
Okay.
Mimi kwanza sikuwa naamini. Unajua, unapoletewa taarifa kwamba kuna mtu amefeki sabuni yako na iko vile vile, sikuamini hicho kitu, na ilikuja kuniumiza zaidi. Taarifa hizi nilizipata, unajua mimi niko sana kwenye mitandao ya kijamii na huwa naelezea sana bidhaa zangu zilivyo, ziko hivi, kuna vitu fulani, yani kuna alama fulani ambazo huwa najitahidi sana kueleza wateja wangu katika bidhaa ambazo nazitengeneza.
Okay.
Sasa siku hiyo nimelala, nimeamka asubuhi, naingia kwenye mitandao, nakuta mtu anaongelea, anaponda hatari, alikuwa anaponda sabuni.
Siku hizi Grace unatengeneza vitu, unatengeneza sabuni feki, ushakuwa tajiri, umeshaona una hela nyingi saizi, umeweza kutengeneza, hautujali wateja.
Mm. Mm. Hautujali. Mm. Mm.
Of course unajua unapokuwa katika mitandao ya jamii, wapo ambao wanakuwa hawapendi lugha mbaya na wapo ambao yani anatokea tu from nowhere na yeye anaweza kumsapoti yule mtu ambaye ameongea kile kitu, ila wengi wao hawakupenda yule dada alivyoongea kwamba sio vizuri, huyu mama wa watu sisi tunamwamini, katengeneza vipodozi, tumeng'aa ngozi zetu, tumependeza, tumeshaumizwa na mavipodozi feki, leo huwezi kumuongea huyu mama vibaya namna hiyo.
Mm. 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 Yeah. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo watu walimshambulia sana, lakini wakishazungumza zaidi ya watu watatu, yani unajua lazima hapo kuna kitu ya mwingine tena akasema hata na mimi ni kweli vile sabuni ilivyokuwa inafanya naona haifanyi vizuri.
Mm. Mm. Kuna kitu hakipo sawa. Mm. Mm.
Na mwingine tena akatokea watatu.
Mm.
Watu wakaweka kwamba hawa ni watu ambao wamepandwa.
Mm.
Unajua sasa hivi ukiangalia biashara ni ushindani, kila mtu anataka kutoa kipodozi chake.
Ushindani, yes. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna watu wengine hawajui namna ya kuingiza kipodozi, ili akiingize basi anaona bora mponde huyu aliyoko sokoni ili yeye cha kwake kiingie, watu wachane na hiki.
Mm. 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 Mm.
Sasa nilivyoona watu watatu tofauti tofauti Kariakoo, nikaanza kufuatilia tena mimi mwenyewe.
Mm.
Baada ya watu wengine wakawa wanapiga simu, dada usipaniki, wakati mwingine ukisikia vitu wepokea, alafu fuatilia.
Mm. Mm. Yeah.
Nikaona mbona kitu kama iko serious kweli.
Mm.
Kweli nikaanza kufanya upelelezi wangu mwenyewe. Unajua mimi mtoto wa mjeshi, nimezaliwa jeshini, nimekulia jeshini, nimesomea jeshini.
Mm. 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 Okay. Mm.
Baba yangu alikuwa mjeshi, mama yangu alikuwa mjeshi, lakini baadaye mama yangu alistaafu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo maisha yangu mimi ni ya kijeshi. Hata ukiniangalia mimi ni mjeshi. Sijui kwa nini tu sikuingia jeshini, lakini nafikiri ningekuwa jeshini ningefanya vizuri sana. Labda leo ningekuwa mkuu wa majeshi.
Mm. Na vijana wakileo wanakwambia kwa lugha nyingine ambayo sio rasmi wanakwambia kwa ibidi uingie front mwenyewe Kariakoo hapo.
Nikaingia front mwenyewe, nikaweka wapelelezi wangu, watu wakapeleleza, hatimaye mwisho wa siku ikajulikana sabuni wapi inauzwa Kariakoo.
Mm. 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 Mm.
Na Kariakoo pale wengine wakawa wananiambia, mama, kuna watu kweli hapa wanaleta feki, fuatilia mwenyewe.
Mm. Mm.
Kweli nikafuatilia, nikaja nikajua sehemu fulani,
Mm.
nikaenda mwenyewe nani Msimbazi.
Mm.
Nilifika pale Msimbazi polisi, nikatoa hii taarifa.
Mm. Mm.
No, kabla ya kufika Msimbazi nikaenda kwa mamlaka husika,
Mm. Mm.
lakini sikupata msaada vizuri kivile.
Mm.
Nikaenda polisi mwenyewe,
Mm.
nikachukua polisi, nikaenda mpaka eneo la tukio.
Mm.
Kwenda tukafika pale tukavamia, kuingia kweli tukakuta kweli bidhaa kibao. Basi tukaweza kumkamata yule kijana, tukamfikisha kwenye mamlaka husika. Sasa mimi ikabidi sasa nitafute namna nyingine ya kuweza kubadilisha ile boksi, ili huyu sasa kama kweli anaweza akafanya hichi kitu, basi na yeye aingie tena gharama zingine za kubadilisha hiyo box.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Na ndio maana leo hii box ya nani ya sabuni ukiangalia hapa palipoandikwa Zoa Zoa, ukishika hivi maandishi yamevimba, sawa?
Mm. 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 Yeah, Zoa Zoa, yes. Mm. Okay. Mm. Mm.
Ukishika na hii logo kwenye Grace hapa maandishi yamevimba.
Mm. Mm.
Ukishika na hapa kwenye soap maandishi yamevimba, na hapa kwenye Zoa Zoa maandishi yamevimba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaingia gharama ya kuimodify hii box.
Mm. Mm. Okay.
Basi baadaye yule mtu na yeye kuja kufanya kitu kama hiki alishindwa, sababu hata ukiangalia nani box ya Grace ya sabuni inang'aa sana, ina shine.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nikaweza kuihusisha pia mamlaka husika.
Mm.
Wakati huo ilikuwa inaitwa TFDA, sasa hivi ni TMDA.
Mm.
Tukafanya operation hiyo na bidhaa zote zilizokuwa feki zikatolewa, na mimi binafsi nikawa sasa siachi kuzungumzia kuhusu sabuni ya Grace.
Mm. Okay. Mm.
Ukitaka kuijua sasa utaijuaje? Kwa hiyo toka hapo vitisho vilikuwa vingi, na nashukuru Mungu serikali ilichukua, kuna sheria ambayo imepitisha kwamba mtu kikamatwa na counterfeit kuna hela kubwa ambayo utaweza kulipa.
Mm.
Sasa nani yuko tayari saizi kufanya hicho kitu? Kwa hiyo baada ya hapo sabuni hiyo feki haikuwepo tena. Hicho kitu Kiliniuma sana, kiliniumiza sana.
Mm.
Nachukia sana mtu ambaye hawazi akafikiria na yeye kutoka na product yake, bali anawaza tu kutaka kufanya kitu kama alichotengeneza Grace. Ila mimi nacheka pia, bado naendelea kucheka sababu kuna watu wengi wanatengeneza ndio sabuni. It's fine, ataweka jina lake. Lakini kuna sabuni zingine utazikuta kafanya yani kaweka rangi kama hii.
Kama hiyo, okay.
Japo jina sio Grace. So nimwambia mtu usije ukanunua bidhaa yoyote ambayo haina logo ya Grace na wala haiitwi Grace. Na sabuni zangu zote zina neno la Zoa Zoa. Na lazima haya maandishi yawe yametuna. Ukikuta kitu tofauti basi hiyo sabuni hiyo sio sabuni yangu. Lakini pia nikaingia gharama zaidi ya kuhakikisha kikaratasi cha ndani nacho tumekiandika maandishi ya Grace. Yaani nimejaribu kuingiza gharama za kutosha tu kuanzia kwenye box mpaka kikaratasi cha ndani ambacho ndio tunawekea hii sabuni kama unavyokiona hapo kinavyopita. Ya, kwa hiyo hiyo ndio namna ambayo mimi nimejaribu kuprotect sabuni yangu. Sasa ukiweza na wewe kufanya hivyo, fanya, lakini najua sasa hivi kutokana na sheria ilivyo kali, sidhani kama kuna mtu yuko mjinga hivyo.
Fanya hivyo.
Ila watu tu bado wananishangaza, nataka aweke rangi kama hii ya Grace, sawa eh? Lazima aweke hii ilivyokaa hivi, atafanya hivyo. Alafu kuna mtu mmoja ambaye nilikuwa nafanya naye biashara, yuko kanda ya Ziwa, naye nilimdhibiti kwa staili hiyo. Kaweka logo eti hivi kama ya Grace, yani kachukua.
Kwa maana hivyo hivyo.
No, lakini haina neno la Grace.
Okay, ila hiyo logo tu namna ilivyokaa.
Logo kaweka kama hivi, ila logo jina hapa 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 unaona pameandikwa Grace. Yeye hajaweka Grace, kaweka jina lake. Na hapa chini kaandika natural product. Na huko chini kaandika maandishi yake anayojua yeye. Sasa huo ni huyu mtu kama akili zake sio nzuri. Kwa hiyo huyo nilijaribu sasa kusema, na akifika sasa kwenye maduka anawaambia watu, kwa sababu ana sabuni, ana mafuta, no, ana sabuni, ana shampoo. Kwa anawaambia watu huu ni mbadala wa Grace. Na watu wakawa wananunua kweli. Nikamwambia hivi, wakinipigia simu nawaambia hivi, kwa akili yako tu ya haraka haraka, Grace hajawahi kutangaza kwamba ana mbadala mwingine wa sabuni wala shampoo. Grace bado yule yule ni Grace, na kila siku nawaeleza, nawapa hii elimu. Mtu anakujaje tu kwa sababu tu umeona tu logo kama ya Grace, lakini sio kwamba imeandikwa Grace, na unanunua nani? Unanunua hizo sabuni, unanunua hizo shampoo. Kwa hiyo watu bado wanahitajika kupata elimu zaidi, na mimi namshukuru Mungu najitahidi sana.
Okay.
Ndio maana nilianzisha hichi kipindi maalum cha Grace na Asili Yangu kwa ajili ya watu kuwaonyesha bidhaa zangu zikoje na kuwapa elimu zaidi, ili asije akatokea tu tapeli mwingine akawadanganya kuhusiana na hizi bidhaa. It means kwamba nisingekuwa na hichi kipindi, nafikiri kungekuwa na wakina Grace wengi sana sana, na watu wangeumia hatari.
Kulikuwa na shida kubwa sana. Na mtazamaji, basi ni Daktari Elizabeth Kilili, mkurugenzi huyo wa kampuni ya Grace Products, akifafanua mawili matatu kuhusiana tu na kile kitu ambacho huwa hapendi. Kama umemsikia kwamba miongoni mwa vitu ambavyo hapendi kabisa ni kumsikia mtu ametengeneza bidhaa bandia alafu akaita imetoka katika kampuni yake, kwamba hapendi na wala hataki, na kuweza kuendelea kutoa elimu kwa watumiaji au wateja wake kwamba ili kuijua ni bidhaa hii nayoitengeneza mimi, basi kuna 1, 2, 3. Lakini pia kwa sababu namba zangu za simu nazo, basi nipigie kama kuna kitu nashaka nacho na nini, onyesha ushirikiano. Tulianzia hapo mazungumzo yetu.
Tujenge taifa la kesho. Ndiyo, tujenge taifa la kesho na Zoazoa ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu, iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kupata ganzi na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia Zoazoa ya meno ya watoto kila siku.
Zoazoa is the way to go.
Naitwa Dr. Godrav Japhet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoazoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe, tena meupe zaidi.
Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoazoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa is the way to go.
Mkurugenzi, twende sasa tukaangazie jambo lingine. Kuna promotion ya sasa hivi mnayoifanya ya Zoazoa dawa ya meno. Mtazamaji muda huu ambaye anatutazama maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania, na yule mtumiaji na watu wengine kwa pamoja kiujumla, wanataka wafahamu kuhusiana na promotion ya Zoazoa dawa ya meno ikoje, lakini pia mbali na kuijua promotion hiyo, angalau tupate angalau faida, bei, kuna utofauti gani wa bei kati ya promotion na huko madukani, vitu kama hivyo kwa pamoja.
Ya, nimeamua kufanya zoezi hili la promotion ya Zoazoa ya meno kwa sababu nia na mazumuni nahitaji kila mtu aijue hii dawa.
Okay.
Kweli zipo dawa nyingi sana, lakini Zoazoa meno ni dawa ambayo tumeitengeneza kwa kutumia vitu vya asili. Tumeweka humo karafuu, kuna aloe vera, kuna mwarobaini, kuna gundi ya meno, sorry, gundi ya nyuki, kuna mint.
Ya nyuki, okay.
Unajua watu wengi wamekuwa na tatizo sana la kinywa.
Yeah.
Ndio maana tukaona kwamba tutengeneze dawa ya meno ambayo itaweza kuwasaidia watu kubaki meno yao salama. Lakini pia nikaja kuona kwamba kulikuwa na tatizo sana la dawa za watoto. Sababu unajua mtoto anatakiwa atumie dawa ambayo haina fluoride kwa ajili ya kuhakikisha inamlinda vizuri meno yake katika ukuaji wake na kufanya meno yake yawe imara.
Yeah. Kwa hiyo dokta, kabla hujaendelea, ina maana sisi ambao tunatumia hizi dawa tofauti na hii iliyotengenezwa na kampuni yako kwa ajili ya watoto, sisi tunatumia hiyo hiyo, wakubwa hiyo hiyo, watoto wenye rika tofauti tofauti, lakini ni watoto hiyo hiyo. Kumbe hili ni tatizo.
Si sawa kabisa. Na tuna zile dawa za meno wanaziitaga family. Unakuta mtu ananunua dawa kubwa ili atumie kuanzia mtoto, mtu mzima, watu wa kati, kwa sababu tu ya kusave masuala ya pesa.
Tunaona baba anamwekea mtoto wake kwenye nani, kwenye mswaki pale.
Hiyo sio sawa.
Okay.
Natamani mtu anayenisikia hapa, unajua wakati mwingine unaposikia mtu anaongea, hebu na wewe jitahidi hata kugugo. Sasa hivi kila kitu kiko mtandaoni. Nenda ugugo mzazi, unaweza ukanielewa nini naongea na ukaona kwamba huyu mama sio kwamba anavutia biashara kwake, lakini sio kwamba mimi nafanya biashara tu kama biashara, lakini naangalia na afya ya mtu.
Dunia kama kijiji.
Unajua mtoto ni taifa la kesho. Usipomlinda mtoto leo, baadaye ndio wale watoto wanakuja kuwa akili zao unaweza kukuta zinaenda resi, na unakuta wakati mwingine mtoto viungo vyake kwa sababu vilipata sana fluoride, yani hata akifanya kidogo tu hivyo unakuta mtu kavunjika mguu, kavunjika mkono kwa sababu ya fluoride ambayo iko nyingi. Sasa natamani mtu akasome fluoride ina madhara gani endapo mtu atakuwa anaitumia na kuimeza, kwa sababu kumbuka, mtoto yeye hana akili ya kufahamu kwamba hii dawa ambayo natumia natakiwa nimeze, kwa sababu dawa za meno mara nyingi zina kama kautamu fulani. Sasa mtoto anaonaga ile kama pipi, kwa hiyo akipiga yeye tema anafanyaga tu pu, lakini dawa ilishafanya nini?
Okay. Nyingi inakuwa inaingia ya.
Alishameza. Sasa hii ambayo haina fluoride, bahati mbaya hata mtoto akiimeza kwa bahati mbaya haiwezi kumletea madhara yoyote, japo sisemi ameze, hapana.
Haina madhara, okay. Ya ikitokea amemeza.
Ikitokea bahati mbaya mtoto amemeza, na ndio maana unakuta kwamba mtoto anatakiwa anapopiga mswaki ni lazima asimamiwe na mtu mzima, sio mtoto tu umemwachia peke yake apiga mswaki, na yeye mtoto kila akipiga mswaki kazi yake anakula.
Okay.
Kama kuna mtu mmoja alitoa shuhuda akasema kwamba ni mtoto wake yeye anataka kupiga mswaki kwa siku hata mara 10, kwa sababu alikuwa anapenda kula ile dawa. Kwa hiyo akawa hapendi chakula, anapenda dawa ya meno. Lakini siku alipokuja kumbadilishia na kupata elimu hii kwamba dawa ambayo ina fluoride kwa mtoto mdogo ambaye anakuwa sio salama, alivyotumia tu hii Anasema mtoto wake alianza sasa kupenda chakula na dawa hii akawa anaitumia vile ambavyo mzazi wake alikuwa anatamani atumie, na mtoto sasa hivi yuko vizuri.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo si sawa, si salama mtoto ambaye bado anakuwa kuanzia day 1 mpaka kufikia miaka 12 kutumia dawa ambayo ina fluoride.
Mm. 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 Okay.
Ya, umesema kwamba kwa nini tunafanya promotion, kwamba iko kuna tofauti kati ya hawa ambao wanafanya promotion au watu ambao wanauza madukani.
Mm. Mm. Promotion, yes. Mm. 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 Mm.
Ipo tofauti kubwa sana.
Mm. Mm.
Lengo la madhumuni ni kumwandaa yule mtu ambaye akishaitumia dawa hii akainunua kwa bei rahisi huko mtaani na akaona zile faida ambazo tunazizungumzia ambazo anaweza kuzipata wakati akiwa na tatizo la kinywa, kwa sababu kuna watu wana shida ya kunuka midomo, kuna watu wana shida ya mafizi, kuna watu wana shida ya meno kutoboka, kuna watu wana shida nyingi sana kwenye kinywa, yaani kiasi ambacho mtu mwingine hata akikaa na wewe hapa unamuona kabisa hana amani,
Mm. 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 Okay. Mm. Mm.
akiongea naye lazima azibe mdomo,
Ikitokea tukio la kunong'onezana inakuwa shida kidogo.
inakuwa shida zaidi.
Mm.
Unakuta mtu mwingine mara nyingi muda wote yuko anakula Big G ili kujaribu kupoteza ile harufu ambayo yeye anaisikia na inamsumbua.
Mm. Mm.
Lakini kumbe pia unapotafuna pia Big G muda wote bado pia ni tatizo, kwa sababu muda wote huo unaweka sukari mdomoni.
Mm. Mm.
Yaani ni somo refu kidogo ambalo na muda wenyewe nao sio rafiki.
Na muda wenyewe nao unakimbia kimbia, yes. Mm. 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 Mm.
Kwa maana hiyo tumetamani kwamba kila mmoja atumie hii dawa, anaipata kwa bei rahisi kabisa kwa watu ambao wanafanya promotion.
Mm. Okay. Mm.
Nikwambie tu hao ambao unaona huko barabarani wanapita, wewe jinunulie hiyo dawa. Na dawa yenyewe kuna ujazo tofauti.
Mm.
Na naomba hiyo hapa.
Ujazo tofauti. Okay.
Ya hapa tuna ujazo wa aina mbili tofauti.
Mm. Mm.
Hii ina ujazo wa mils 100 na hii 55.
Mm. Mm. Okay.
Hii barabarani utaipata kwa shilingi 1000 na hii utaipata kwa shilingi 1500.
Mm. Mm.
Lakini katika hii kubwa kuna ndogo yake kama hii.
Kama hiyo, okay. Mm.
Kwa hiyo hiyo ndogo yake utaipata kwa shilingi 1000 na kubwa yake hii utaipata kwa shilingi 1500. Na hii ya watoto tunayo ujazo huu tu saizi moja wa 55 ambayo nayo utaipata kwa shilingi 1000.
Mm. Mm.
Lakini ukienda madukani hii utaipata kwa shilingi 2500 na hii utaipata kwa shilingi 3000.
Mm.
Lengo na mazumuni, yule mtu ambaye ameinunua barabarani kwa bei rahisi, akitumia na akiona imeweza kufanya vile ambavyo tunazungumza, hata kwenda kununua madukani sasa inakuwa ni rahisi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo hii ni kwamba tunawatengenezea wateja wetu, yani watu wetu ambao wenye maduka yao, ili hii bidhaa iweze kujulikana kiurahisi kwenye maduka yao, kwa sababu unajua wenye maduka wengi anapenda kuona mteja mpaka aende akaulize, kwa sababu kumbuka hii bidhaa ni mpya, lakini sio mpya kihivyo, ina mwaka karibia wa pili sasa, lakini kwa sababu wateja hawaendi kuulizia madukani, kwa hiyo unakuta mwenye duka hachukuagi kitu ambacho mteja hajaenda.
Okay. Mm. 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 Okay. Mm. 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 Okay, watu wakwenda kuulizia. Okay.
Kwa hiyo unakuta tu kuna baadhi ya maduka machache ambayo yanauza hizi bidhaa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi lengo la mazumuni hii bidhaa iuzwe kwenye kila duka. Kwa hiyo huu ni mpango tu mfupi tu wa kufanya hii promotion.
Mm. Mm.
Naamini hapo baadaye ndani ya miezi 6 7 kila mmoja atakuwa ameshaijua hii Zoazoa ya meno, amejua faida ya kutumia Zoazoa ya meno ya watoto na amejua faida ya kutumia Zoazoa ya meno ya wakubwa.
Mm. Mm. Dokta, muda wetu nao sio rafiki sana. Labda kuna kitu hapo umezungumza, angalau tumia hata dakika moja. Hao wanaopita mtaani kufanya promotion ya hizi dawa, umesema kwamba hiyo ya mils 55 inapatikana kwa shilingi 1000.
Yaani nimewavisha na ma-t-shirt kabisa.
Mm, mm. Wanafahamika sana t-shirt zao na nini na kila kitu.
Sema tu mimi sijui kwa nini na mimi sikuvaa leo, nimekosea eh?
Mm. Mm. Haina shida mkurugenzi.
Hapa mbele utaona kabisa imeandikwa shilingi 1000 kwa shilingi 1500.
Eh. Mm. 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 Mm.
Yaani mtu yote anayepita barabarani anayekuuzia hii dawa, labda kama yuko barabarani amebadilisha hiyo t-shirt kwa sababu anajua simuoni, usikubali kununua Zoazoa hii kubwa kwa shilingi 1500.
Mm. Mm. Eh, eh. Mm.
Yaani usinunue zaidi ya shilingi 1500.
Mm.
Na hii ndogo usikubali kununua zaidi ya shilingi 1000.
Mm. Mm.
Tena mwambie kabisa, we, taarifa hizi tunazo.
Mm. Mm.
Na tumeambiwa kwamba lazima mna ma-t-shirt. Wewe hujavaa t-shirt ndio maana unataka kutuuzia hii dawa kwa bei ya juu. Hapana. Hii yenye milizi 55 ni shilingi 1000 na hii ni shilingi 1500 kwa yule mtu ambaye anakuuzia barabarani kwa ajili ya bei ya promotion, lakini kwa dukani utainua kwa bei ya tofauti.
Sawa, mkurugenzi, muda nao sio rafiki sana, muda nao umetutupa mkono, lakini mimi niseme nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa kuweza kutoa fafanuzi ambazo umezifafanua hizi, hasa kuhusiana na bidhaa hizi kwamba kuna utofauti gani na watu ambao wana fake, lakini pia promotion ambayo umeianzisha imekuwa na tija kubwa sana kwa mustakabali wa meno yetu sisi wa Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo nikupongeze sana kwa hilo. Tuna mengi ya kuzungumza, lakini muda nao ni mchache. Wenyewe wanakuambia kwamba muda mchache mambo mengi. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana.
Mambo mengi muda mchache.
Mambo mengi muda mchache. Kwa hiyo utakuta huwezi kuyamaliza yote.
Yeah.
Na mtazamaji, basi niseme sina la ziada katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Mimi ni James William, mgeni wangu hapa ni Daktari Elizabeth Kilili, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Grace Products, na sote kwa pamoja tuseme asante na kwaheri.
Zoazoa is the way to go.
Naitwa Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi wa Grace Products Limited. Natamani leo mteja wangu ufahamu sabuni ambazo zinatengenezwa na kampuni yetu ya Grace Products Limited. Tunazo aina tatu ya sabuni za kuogea kama unavyoziona hapa. Hatuna sabuni nyingine zaidi ya hizi. Tunayo Zoa Zoa Aloe Vera Soap, tunayo Grace Zoa Zoa Manjano Soap, tunayo pia Grace Zoa Zoa Honey Soap. Na sabuni hii ukitaka kuifahamu maandishi yake, kwanza hii logo ya Grace ni logo ambayo imetuna, na maandishi haya yaliyoandikwa Zoa Zoa yametuna, na hapa palipoandikwa soap napo maandishi yake yanakuwa yamevimba, na hapa palipoandikwa Zoa Zoa maandishi yake pia yanakuwa yamevimba. Kwa hiyo sabuni zote ukishika hivi utaona haya maandishi yametuna. Ukikuta sabuni ambayo maandishi yake haya hayajatuna, nataka nikwambie hiyo sio sabuni iliyotengenezwa na kampuni ya Grace Products. Kwa hiyo naamini mpenzi wangu mtumiaji mzuri wa sabuni hizi ambazo zinatengenezwa na kampuni yetu ya Grace Products, utakuwa umepata ufahamu na uelewa mzuri kwamba sabuni za Grace zipo za aina tatu tu. Lakini kama kule kanda ya Ziwa, kuna mtu mmoja amejitokeza anasema kwamba na yeye eti anauza bidhaa za Grace, kwamba huu ni mbadala wa Grace, kwamba hiyo ni sabuni mpya ambayo tumeitoa inaitwa nayo manjano. Sio kweli. Wako watu wamejitokeza matapeli ambao ufahamu wao wa kutokukaa kubuni na kufikiri na kuweza kutoka na product yake, yeye anaamua kupitia kwenye mgongo wa Grace. Sio kweli. Kanda ya Ziwa, kaeni tahadhari, kuweni macho na tapeli huyu. Huyu tapeli alikuwa anafanya kazi kwangu kweli mwanzo, lakini sasa hivi siko naye. Naomba ujihadhari naye. Ukiona sabuni umeletewa tofauti na aina hizi tatu, chukua tahadhari. Hizo zitakuwa sio sabuni ambazo zimetengenezwa na kampuni yetu ya Grace Products.
Zoazoa is the way to go.